Waandaaji wa tuzo za Grammy wamekuwa wakilalamikiwa mara kadhaa kutokana na kutokuwepo kwa usawa na kudaiwa kuwa kumekuwepo na ubaguzi wa rangi kwa watu ambao wanawekwa kwenye nominations na hata upendeleo wa ugawaji tuzo hizo. Tuzo za Grammy za 63 zilizofanyika mwaka huu pia ziliingia dosari baada ya msanii The Weeknd kutokujumuisha kwenye category yoyote kwenye tuzo hizi za Grammy licha ya kufanya vizuri sana kwa mwaka 2020 kupitia albamu yake After Hours na kazi zenyewe kama Save Your Tears, Heartless, Blinding Lights ambazo zilifanya vizuri sana kwa mwaka 2020 na mwaka huu 2021. Msanii The Weeknd alichukizwa sana na hili mpaka kutangaza kuwa hatoruhusu tena kazi zake kuziwakilisha kwenye Recording Academy kwa ajili ya mchakato kuwekwa kwenye nominations. Na kuna wasanii wengine ambao pia walisusia kuhudhuria kwenye sherehe za ufanyikaji wa tuzo hizo Machi 14 mwaka huu, akiwemo Justin Bieber ambaye alidai kuwa aliwekwa kwenye categories chache sana licha ya kufanya vizuri kwa mwaka 2020 mpaka mwaka huu. Lil Wayne pia aliweza kuwatusi waandaaji na kuthibitisha kuwa hatojihusisha tena na Grammy kutokana na kuwa kwa mwaka jana aliacha album zaidi ya moja lakini hakumweka kwenye category yoyote. Sasa zimeweza kutoka taarifa toka kwa Recording Academy ambapo wameweza kutangaza kuwa kamati ya siri ambayo ilikuwa ikishughulika na usimamiaji wa msanii gani aweze kuwekwa kwenye vipengele vya tuzo za Grammy wote wameweza kuondolewa. Kamati hii ambayo ilikuwa ikifanya kazi kwa muda sasa katika tuzo za Grammy imeweza kuondolewa, na pia kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika ambapo nominations ya tuzo zote zitasimamiwa na Recording Academy yenyewe na sio tena kamati ya siri kama ilivyokuwa hapo mwanzo, na kuwa asilimia 90 ya members watahusika kwenye voting board, na pia ameweza kupunguza baadhi ya categories na kuongeza categories mbili tu kuweza kumpa urahisi mpigaji kura. Harvey Mason, rais wa Recording Academy, ameweza kusema kuwa hii ni academy mpya na wanafanya kazi kwa vitendo kuhakikisha kuwa wanaendana na mahitaji ya jamii ya muziki. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.